Samahani bana, naona ulikuwa mbali sana.
Baba, kuna nini? Shikamoo Mama Lecho.
Marahaba binti, ujambo?
Sijambo.
Mimi ndo nilikuwa namtania baba yako, hamna kitu chochote.
Usimtanie baba vya kushtuka, si unajua na mawazo mengi, anaweza akapandwa na pressure, stress hizo Mama Lecho.
Najua sana kama babako ana mawazo, lakini ya wakati mwingine inabidi tumchangamshe. Haiwezekani kila mara awe hivi tu, haipendezi. Ila hata hivyo sio mbaya. Nina jambo jema na lenye kufurahisha.
Jambo gani hilo Mama Lecho?
Na taarifa nzuri sana. Nataka kuolewa. Sasa mbona umekuwa hivyo baada ya kuambia kati ni jambo zuri?
Mama Lecho, hiyo taarifa ni nzuri kwako, lakini kwangu ni taarifa mbaya.
Kwa nini kwako hiyo taarifa mbaya sasa?
Nadhani unafahamu Mama Karobo yupo, lakini ni kama hayupo. Mama Karobo anapogoma kupika bado hujasitisha huduma ya chakula kwangu. Sasa ukienda kuolewa unafikiri naishi vipi?
Usijali, mimi ni yule yule, sitobadilika hata kama nikiolewa.
Basi sawa, hii ni mida Mama Karobo kurudi. Naomba baadaye uje tuongee vizuri akiondoka.
Sawa, nitakuja.
Ah, sawa, asante.
Haya, baki salama.
Ah, sawa.
Lakini usifikirie sana.
Karobo mwanangu,
Abe baba,
inatakiwa ukae ndani. Unatembea sana hadi nakosa wa kumtuma.
kuna sehemu naenda kwa leo tu, nitakuwa sitokitoki.
Wapi unaenda tena mama yangu?
Amna, na sehemu tu moja, naja sasa hivi.
Usichelewe.
Sawa baba.
Binti yangu, binti yangu.
Hebu sogea kwa baba yako hapo, mpuzi mkubwa wewe. Baba Karobo, huyo mwanao nimemkuta huko kwa wazee anafungashia dawa eti kwa kisingizio kwamba aje kukutibu wewe. Ikiwa mimi miezi 6, 7 mpaka 8 nimekuchua na hakuna nafuu yoyote ambayo uloipata. Atakuja kupewa uchawi aje kutua humu ndani.
Hasa mbona unaongea kwa jazba? Hebu ongea kwa ustaarabu nikuelewe nini unamaanisha.
Hayo yote malezi yako Baba Karobo. Na ndio maana toka awali nilikwambia nataka mtoto wangu niondoke naye. Hayo yote malezi yako ya kupumbavu.
Nini kimetokea? Hebu niambie vizuri nini kimetokea?
Nimekuambia mwanao nimemkuta kwa wazee, anaomba dawa eti aje kukutibu.
Karobo mwanangu,
Abe baba.
anachokiongea mama yako ni sahihi kwamba umetoka kwa wazee kuomba dawa?
Ni kweli nilienda kwa wazee ili mradi wewe upone utoke kwenye hicho kiti. Maana mi nataka upone baba yangu.
Si unaona? Hayo yote malezi yako baba yake. Ni malezi ya kipumbavu. Ni upuuzi. Mwanangu anazurura mitaani kama chokola.
Sasa mimi ndio nimeyataka kivipi? Kama wewe ungetulia kukaa na sisi katika hali zote, unafikiri haya yangetokea? Unaniona mimi si kitu kwa sababu ya ulemavu wangu, alafu mtoto anamhangaikia baba yake unamuita chokola. Kama umechoka ondoka. Mimi sijaja kukutafuta, kaka yako ndo kakuleta, tumezungumza, umeamua kubaki na mimi, alafu unaletea yale yale ambayo uliyakataa mwanzoni. Ondoka.
Na hivi ushukuru tu leo umeona sura yangu sababu ya mwanangu. Na sikiliza nikwambie, mjanja wewe, isingekuwa kakaangu kuniforce kurudi hapa, mimi nisingekanyaga tena hapa. Ningeendelea kubaki huko kwa bibi wangu.
Mwanangu Karobo,
Abe baba.
najua unapitia wakati mgumu mwanangu, na unatamani sana baba yako niweze kutembea tena, lakini wakati wa Mungu ni sahihi. Nitatembea tena na utafurahi, na kama nitatembea nitafanya kazi, alafu tutakuwa na maisha mazuri, sawa?
Sawa baba.
Usiende tena kwa wazee mama. Nadhani umenielewa mwanangu.
Sawa baba.
Kamwambie mama mpike chakula, mimi nina njaa sana.
Binti yangu, binti yangu, binti yangu.
Vipi ndugu yangu?
Baba, kwa sababu upo na mgeni, naenda kucheza na rafiki yangu yule.
Sawa, nenda kacheze naye.
Sawa baba.
Karibu sana rafiki yangu Nyuki.
Asante sana kaka. Pole bana, ni siku nyingi kidogo hatujaonana.
Ndio maana nimeshangaa ujio wako.
Ilikuwa ni lazima nifike, maana nimekutafuta sana sana sana. Nimekutafuta muda mrefu kinoma yani. Wewe ni familia yangu, ilikuwa lazima nije kukuona. Pole.
Asante sana. Unajua hii hali inanitesa sana, maana imetokea ghafla tu. Niko ofisini nikaanza kusikia ganzi kwenye miguu, ganzi ganzi, mwisho wa siku nikashindwa kuinua miguu. Kiukweli nimeenda hospitali, lakini wanasema mbona sioni shida. Mimi nimeparalyze, lakini shida hawaioni. Watu wametoa maoni tofauti tofauti, wengine wanasema 1 2 3, lakini ukiwa na hizo imani unaweza ukazama huko huko, si unajua? Mtu anatakiwa ukae na imani moja.
Ni kweli. Pole sana ndugu yangu.
Asante.
Kwa hiyo sasa ndugu yangu, umefikiria nini sasa kuhusu tiba yako ili uweze kurejea katika hali yako ya kawaida? Kwa sababu hii si sawa.
Ni kweli kabisa Nyuki. Unajua Mungu akitaka kukupa tiba anaweza akatumia kitu chochote kile ambacho kipo chini ya dunia. Kuna mtoto mdogo alikuja akaniambia, Baba Karobo, ili upone kuna dawa moja inaitwa Busakula. Ukitumia dawa hiyo utapona. Na kwa jinsi mtoto alivyokuwa akiongea nimeamini maneno yake, lakini shida sasa ni jinsi ya kuipata hiyo dawa. Maana ameniambia hiyo dawa inapatikana kwenye ule msitu wa kale, na ule msitu ni vigumu sana watu kuingia. Utapata jasiri gani wa kuweza kuingia kwenye msitu huo na kuchumia hizo dawa za Busakula? Maana zipo nyingi mule kweli naambiwa. Lakini ni jasiri wa aina gani ambaye anaweza akajitosa maisha yake akaingia kwenye huo msitu wenye vitisho vya ajabu kwa ajili ya kuokoa maisha ya Baba Karobo eti atoke kwenye ukilema? Ni nani mwenye ujasiri huo?
Unajua Baba Karobo, ukiwa ni mgonjwa utapata ushauri wa kila aina. Sasa wewe mtu mzima unaendaje kuamini maneno ya mtoto mdogo? Mtoto mdogo ana kitu gani?
Hivyo uamini ninachokizungumza?
Siwezi kuamini. Na muaminije mtoto mdogo? Mtoto mdogo anajua nini yani?
Ngoja. We, Karobo,
Abe baba.
mwambie rafiki yako aje.
Na mimi nije?
Sio wewe, huyo rafiki yako huyo.
Kisoda unaitwa.
Hiki kitoto. Yaani hiki kitoto kidogo ndo kinajua tiba?
Hapana. Labda azungumze yeye. Unaweza ukamwamini. Binti, naomba umwambie yale maneno ulioniambia kuhusiana na dawa itakayonitibu. Mwambie huyu hapa.
Wewe katoto. Eti ni dawa gani inaweza kumtibu huyu?
Ni kweli.
Hiyo dawa inaitwa Busakula na Baba Karobo akiitumia atarudi kutembea kama zamani, na maanisha huo ulemavu utamtoka.
Na wewe umeijuaje hiyo dawa?
Nilienda kijijini kwa bibi na nikamwelezea shida Baba Karobo na kaniambia nije kumwambia hiyo dawa.
Kwa hiyo inapatikana wapi?
Hiyo dawa inapatikana katika msitu wa kale ambao watu wengi sana wanauogopa huo msitu.
Sawa. Sawa, sawa, nenda kacheze na Karobo. Kacheze. Unaona? Tunaweza tukadharau maneno ya huyu mtoto. Alafu baadaye tukaja kuambia ni kweli huyu mtoto alichokizungumza kina ukweli ndani yake.
Umesikia sasa Baba Karobo? Mimi nitakachofanya inabidi nionane na bibi yake na yule mtoto ili niongee na bibi yake anieleweshe vizuri na nielekeze nijue jinsi gani ya kufanya. Kwa sababu mimi nina vijana, unajua. Vijana wapo. Nitatafuta vijana, nitashirikiana nao, nitawaelezea, halafu tutajua tunafanya nini. Lazima tuipate hiyo dawa.
Kaka, unajua wafanyakazi wote wamenitenga baada ya mimi kukataa jambo lao. Lakini wewe umenitafuta na unanitia moyo kama hivyo. Jitahidi sana, nimechoka kukaa kwenye kiti.
Usijali. Mimi ni sehemu ya familia yako, kwa hiyo nina haki zote za kuweza kukusaidia. Kama hiyo dawa itapatikana, nitatumia nguvu zangu zote nihakikishe unarejea katika nafasi yako. Uende kwenye mapambano, pambane na hawa watu uweze kushinda Baba Karobo. Tunaelewana?
Mimi nimekuelewa kaka. Naona kama tunapoteza muda. Kama unaamua kulifanya hilo jambo, anza sasa hivi.
Sawa kaka. Basi mimi ni kutakie siku njema, ugua pole.
Asante.
Naamini tutashinda. Sawa.
Sawa.
Pole sana.
Asante.
Shemeji. Mimi naenda. Asanteni sana.
Karibu shemeji.
Nashukuru sana shemeji.
Asante. Samahani shemeji.
Yeah, samahani.
Mlikuwa mnazungumza nini na yule kiwete pale?
Nilikuwa namuulizia tu kuhusiana na hali yake. Hilo tu, hakuna jambo lingine tena.
Una uhakika?
Sasa mimi na wewe tena. Haya, baadaye basi.
Sawa, karibu shemeji.
Mwangalie, mwangalie, si ndio?
Jamani, mi kazi ya umalaya sasa basi. Yaani nimechoka kabisa. Wanaume siku hizi hawatoi hela kabisa kabisa. Unakubaliana mtu vizuri, asubuhi ikifika anakupa 2000 au sana sana 3000. Mi bora sasa nitafute mwanaume wa kunioa nioe nipumzike. Nimechoka na umalaya.
Inatosha tena sana tu. Tokea nimeanza umalaya, natafuta pesa ya kumtibia tu mama yangu, ila mpaka leo sijafikia hata robo. Hao wanaume wanatutumia tu, hakuna hata cha muhimu tunachokipata. Manake nini sasa?
Yaani nachojiuliza mimi jamani, kuna malaya kama sisi wanajiuza, lakini huwezi amini, wengine wanajengewa majumba, wengine wananunuliwa Range Rover na kuna wengine wanaongwa macho matatu. Lakini nashangaa, yani tofauti na sisi tulivyo, ujue yani sisi tunaishiwa kununuliwa tu chips kavu, labda na kupewa nauli, yani hela ambayo haitukizi kabisa. Hivyo wenzetu waga wanafanyaga kitu gani au wanatumia njia gani mpaka wanafanikiwa? Ujue mimi nimechoka jamani.
Wengine ni bahati tu kutoka kwa wazazi wao.
Bahati? Bahati gani ya kuwa malaya au? Umechanganyikiwa Nachi eh?
Sio kuchanganyikiwa. Wengine wanatunza familia zao kupitia hii hii kazi na wanafanikiwa.
Unavyosema hivyo unakosea, kwa sababu hata mimi nafanya hii kazi kwa sababu ya kutunza familia yangu na sifanikiwi chochote. Kazi ni kudhulumiwa tu na hao mabwana.
Kweli kabisa, nyewe wenyewe mashahidi, mimi napambana kwa ajili ya mwanao na mnaona kitu gani kinaendelea.
Ila yote kwa yote, tuombe tu Mungu tupate wanaume wenye pesa, maana asivyo tutakufa kwa magonjwa ya zinaa.
Amina.
Alafu umeona, nilikwambia mimi babako anaenda kupona.
Kivipi?
Ulimuona yule mbaba ambaye alikuwa anaongea na babako? Ndo anaenda kumtafutia babako dawa. Na pale alivyoniita nilienda kuwatajia dawa, ila alisema nisikwambie, na mimi nimekwambia kwa sababu wewe ni rafiki yangu.
Unasema kweli babangu anaenda kupona?
Ndiyo Karobo, babako anaenda kupona.
Babangu anaenda kupona? Jamani, babangu anaenda kupona, babangu anaenda kupona, babangu anaenda kupona.
Ui, shh, acha upige kelele. Si nilikwambia hutaki kujua?
Sawa. Kwa hiyo nisimwambie baba kama mimi nimejua yeye anaenda kupona.
Na usije ukasubutu kumwambia, sawa?
Sawa, nimekuelewa kisoda rafiki yangu.
Halo? Hivi ndugu zangu, mnajisikiaje mtu kumtesa vile? Yaani mtu hataki kufanya hicho mnachotaka nyie, hataki kuambatana na hayo madudu yenu mnayoyafanya, eti mnamtia ulemavu. Kwa nini lakini?
Acha kujifanya mahususi kwa mambo yasiyokuhusu.
Haijalishi, yeye ni binadamu na ana haki ya kukubali au kukataa. Hebu naomba mtoeni kwenye huo ulemavu mliomtia, ili angalau aweze kuitafutia familia yake riziki, kwa sababu yeye ndo aliyekuwa anapambana na familia yake.
Na kama wewe ni baba huruma, mwambie akachukue dawa msituni sasa.
Eh? Ndugu zangu, nimewaita hapa kwa sababu kuna jambo nahitaji tufanye msaada. Baba Karobo ni mgonjwa na ni mlemavu. Kuna dawa tunahitaji kuifuata porini. Hiyo dawa inaitwa Busakula. Tunatakiwa tuifuate katika ule msitu wa kale. Ili jambo tunafanya msaada tu, lakini mimi sitowaacha hivi, nitawaungia japo pesa kidogo. Tuko sawa?
Oh, wanangu sikizeni niwaambie. Msitu anaozungumzia ubosi mimi naujua vizuri sana. Msitu unatisha, una nyama wakali. Tukienda kiholela holela wanangu, tutakufa wanangu. Ukiangalia tuna majukumu.
Sign of weakness. Samundu, wewe unaogopa nini bro? Usitaki kumwaminisha kiongozi kwamba kafanya selection ya vijana wabovu ambao tuna weakness ndani yetu. Umeelewa? Hii ni kazi mzee, na sisi tunatafuta kazi. Na sio tu kazi, ni win to win situation. Tunaenda kufanya kazi tunapata pesa, lakini kuna mtu anapona ujue. Sasa unapokuwa una hofu, usitake kumtia kila mtu hofu.
Uko sure? Nimependa.
Oh, sikia mzee. Kama unajihisi hauwezi, unaweza kujichenga. Alafu sisi wenye uhitaji tukaendelea kubaki hapa ili tuendelee kumsikiliza bosi nini anasema.
Na huo ndo wanaume. Unakuwaje dhaifu?
Labda jizie kitu hapo. Samundu, hapa hatujaja kumfundisha mtu maisha. Kila mtu ana shida zake. Sasa kama hauwezi, hatukulazimishi. Sio tuelewa? Unaweza kurudi tu, sisi tutaicheza hii mechi.
Ni sawa, lakini ajaribu kuangalia. Unajua umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Ni bora muungane kwa pamoja ili tuweze kuokoa maisha ya Baba Karobo atoke kwenye ulemavu. Mnaonaje hilo?
Oya wanangu, mimi siwapingi. Nadhani mnanifahamu. Mimi issue mimi nimekubali.
Good. Umefanya maamuzi ya kiume. Safi.
Kiongozi, Samundu, Piano, Wydon na Kamba. Tumekubali kwenda kujisacrifice kwa ajili ya hii kazi.
Kwa hiyo basi nitawatumia picha kama sample ya hayo majani ili msibahatishe. Sawa.
Mke wangu. Kiziba mke wangu. Mke wangu, sinaongea na wewe? Hivi una shida gani lakini? Yaani mimi nimelala lakini wewe umekaa peke yako. Ina maana umeanza kuogopa kulala karibu na mimi? Au nahisi kwamba nikikwambia tu njoo tulale mimi nitaanza kuomba unyumba? Kufanya tendo la ndoa ni kitu cha hiari mke wangu. Si unaona kabisa sijawahi kuforce hata siku moja. Lakini hiki ni nini sasa? Nimelala naota niko mbali huko, nakula raha, nakula starehe. Sasa ungekuwa tumelala wote hapa, hizo ndoto si tungekuwa tumeota wote. Na wewe ungeenjoy mke wangu Kizibo, kipenzi changu. Unaniogopa nini? Mimi sipendi.
Sio hivyo mume wangu, na sio kwamba naogopa kulala kwamba utaniomba unyumba,
Ila nini sasa?
ila tu nipo nawaza kwa nini ulipiga puchu na ni nani aliyekushauri wewe kupiga puchu?
Kupiga puchu? Hivi kwa mfano una mke wako au mpenzi wako ukamwomba kushiriki tendo la ndoa, yani kushiriki mapenzi, kwa wakati huo akakubania, kwa haraka haraka utachukua maamuzi gani?
Kama ningekuwa mimi hapa, kwa kumkomesha, naenda nanunua mwanamke mwingine. Nikikosa mwanamke, ujue napanda mnazi kwa mkono mmoja.
Kupanda mnazi kwa mkono mmoja ndio nini?
Hiyo wanaita puchu au wazungu wenyewe wanaitaga masturbation.
Imeisha hiyo. Ina maana hicho ndio kitu ambacho unakaa unashindwa kulala alafu unawaza. Labda tu nikuondoe wasiwasi. Hakuna mtu yeyote alionifundisha kupiga puchu. Ila ile siku tu ni vile nilikuwa nina mawazo sana. Alafu kama unavyojua sisi wanaume lijali, kichwa cha chini huwa kikicharuka huwa kinazidi akili hata kichwa cha juu. Yaani inamaanisha kichwa chenye ubongo. Hivyo basi hakuna mtu yeyote alionishauri, ila tu nilizidia sana.
Basi mume wangu, nimekuelewa sana unachokiongea, lakini sipendi. Ni tabia mbaya sana kupiga puchu, na pia ina madhara makubwa ikilinganisha mimi ni mke wako, kwa nini unakuwa unaenda kupiga puchu? Kiukweli hicho kitendo kiliniumiza sana, ila kwa kuwa hautokifanya tena, basi nimefurahi.
Okay, na mimi nakuahidi sitofanya tena. Nitakuwa nikihitaji nakwambia wewe.
Sawa mume wangu, nakupenda sana.
Nakupenda pia mke wangu.
Karibu sana.
Asante Baba Karobo.
Na
Uko peke yako? Mama Karobo yuko wapi?
siku zote nakaaga peke yangu. Kama Karobo atakuwa hayupo, basi mara nyingi nakaaga hivi kama ulivyonikuta.
Pole sana Baba Karobo. Hasa anayekupatia huduma ndogo ndogo ni nani kupeleka bafuni?
Kuna watu ambao Mungu huwatumia kwa ajili ya kunisaidia. Nadhani unamfahamu Mama Recho. Kama Mama Karobo akiondoka bila kupika chakula, basi Mama Recho hujiiba na kuniletea chakula.
Pole sana Baba Karobo.
Asante sana.
Alafu umenikumbusha, Mama Lecho sio muda mrefu anaenda kuolewa.
Ameshaniambia, na hiyo taarifa iliniumiza sana, kwa sababu mke wangu yupo hapa kwangu, kama hayupo, huduma zote za msingi kama vile chakula na kunionea huruma napopatwa na haja ndogo au kubwa ni Mama Recho. Alivyonipa taarifa hiyo imeniuma sana.
Pole sana.
Asante.
Ila Mama Karobo anachokifanya anakosea, ila malipo ni hapa hapa duniani. Imefikia hatua Mama Karobo anagombana na Mama Lecho kwa ajili ya wewe kusaidia, na hata mimi natamani sana kukusaidia, lakini naogopa Baba Karobo. Anyway, ngoja mimi niende sokoni, nitakavyorudi nitakubebea zawadi yoyote nikuletee.
Asante sana.
Sawa, Mungu atakusaidia, utapona. Haya, bye.
Hodi hodi bwa shemeji.
Karibuni.
Asante. Shikamoo kaka.
Marahaba mdogo wangu Kizibo. Kizibo. Nenda ndani pale sebuleni kuna mkeka. Leta mkalie.
Sawa kaka.
Shemeji, habari za saizi?
Habari za hapa zote. Karibuni.
Bwana shemeji, kilichonileta hapa leo mimi na mke wangu ni swala lile lile la ndoa yetu. Kiukweli dadako anakwaza wewe muda mrefu baada ya kuwaza ndoa yake, maana inafikia hatua hata tukiwa ndani mimi naweza nikalala, lakini yeye akawa amekaa tu, na nikimwambia tu njoo tulale, anaanza kuzungumzia wewe, mara oh, kakangu ni mlemavu, mimi roho inaniuma sana, sio atapona lini. Shemeji, wewe ni mtoto wa kiume, bora niliongee wazi tu hapa hapa, lakini najua unajua inauma kiasi gani pale unapoiona na upo naye kitandani, lakini haupewi. Hayo maumivu sinafahamu. Kwa hiyo nimemleta uongee kitu basi mbele yetu, labda pengine atakuelewa.
Dada Kizibo,
Abeka.
naumia sana mimi kuwa chanzo cha kuharibu ndoa yako. Mimi sababu ambayo nasababisha mpaka sasa hivi wifi yako haniheshimu ni kwa sababu ya matatizo, lakini mume wako hana matatizo yoyote. Kwa nini unamfanyia hivyo kwa sababu yangu? Mimi ni kaka tu, huyo ni mume wako. Mimi nina maisha yangu na wewe una maisha yako ukiwa na mume wako. Yapaswa umsikilize mume wako. Mume wako anavyoonekana anakupenda, ndio maana anakusumbua. Huyu hashindwi kwenda kutafuta wanawake wengine nje. Kwa nini anaendelea kukulazimisha wewe? Yote ni mapenzi, ndio maana anakulazimisha wewe.
Kwa wengine angeenda kutafuta mwanamke mwingine akamaliza haja zake. Lakini kwa nini anakulazimisha wewe dada yangu? Kizibo, sitaki kuivuruga ndoa yako kwa sababu ya matatizo yangu. Naomba uongozane na mume wako mrudi nyumbani. Sitamani kwamba kuna siku mtarudi hapa mkilizungumzia hilo. Labda kukuondoa shaka, mdogo wangu. Nilikuwa naishi na watu vizuri. Kwa hiyo kuna umati wa watu wengi tayari wameshapanga namna ya kunisaidia. Na hapa nilipo naisubiri dawa tu. Kuna dawa inakuja naitumia, nitarudi kusimama. Kwa hiyo ondoa wasiwasi kabisa na mimi kaka yako. Sawa mdogo wangu Kizibo?
Ni sawa kakaangu, na nimeelewa maneno yako yote uliyoyaongea, lakini wewe ni kakaangu. Nakuwa napata tabu sana nikiwa nipo kwenye ndoa yangu, huku najua kakaangu unateseka, moyo wangu unaniuma, siwezi kurudi kwa mume wangu mimi.
Sasa kama mimi ni mume wako tutaondoka, na kama mimi sio mume wako baki uolewe na kaka yako. Mpuzi mmoja.
Kizibo,
Abeka.
hebu mfuate mume wako.
Mimi siwezi kwenda.
Kizibo, mfuate mume wako.
Kaka, mimi siwezi kwenda.
Mdogo wangu, unasikia? Aya, simama mfuate mume wako.
Lakini kaka,
Nini wewe? Mfuate mume wako. Usinitafutie ugonjwa mwingine. Huu bado hujapona, unataka unitafutie. Ondoka. Matatizo ya ndugu yasivunje ndoa. Ndugu watabaki kuwa ndugu na ndoa itabaki kuwa ndoa. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Ninaumwa ndio, lakini siwezi kumruhusu dadangu akaja kuishi na mimi. Japo mke wangu ni kikwazo. Nitavumilia, hii ndo ndoa yangu. Dada yangu, vumilia ndoa yako.
Shikamoo Mama Lecho.
Karobo, marabo, jambo.
Sijambo. Lecho yuko wapi?
Licho bado hajatoka shule.
Ah, sawa. Ila Mama Lecho, nataka niongee na wewe kitu kimoja.
Unataka kuongea na mimi jambo moja. Jambo gani hilo? Haya, njoo. Haya, jambo gani hilo ambalo unataka kuniambia?
Mama Lecho, kwa nini baba aniamini kwamba mimi nitampambania mpaka akapona?
Ungekuwa mtoto wa kiume ningesema sawa, lakini wewe ni mtoto wa kike. Mambo ya kupambana hayo huwa ni mambo ya kiume na sio mambo ya kike. Ndio maana mara nyingi watu huwa wanasema nimepambana kiume na sio kupambana kikike. Kwa hiyo swala la kupambana huwa ni la watoto wa kiume. Ungekuwa kiume ungemsaidia baba yako na atapona tu kwa uwezo wa Mungu.
Mama Lecho, na wewe umeanza kunishauri vibaya. Nilijua utanishauri vizuri. Sasa kwa taarifa yako, mimi ni mtoto wa kike, lakini nitapambana mpaka baba atapona.
Pole sana mwanangu, ila Mungu atakusaidia. Najua sio wewe, maana huwezi kunivunjia heshima hivi.
Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisamali wamenifanyia husuda nikawa kilema na mke wangu baada maisha magumu wakaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku ihali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine na kunea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito sidhani katafika. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma utasoma tena. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Umasikini utaisha mapema tu, usichoke mwanangu. Binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu. Nitapambana baba mpaka nihakikishe umepona, na wala usiwaze kuhusu mama, nipo na wewe atabariki Mola. Na wala usiwe na shaka baba, niamini naweza fanya mazito, iwe kwenye shida na raha, utakuwa na mimi, haya yote mapito. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona baba. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Ila nakupenda baba, baba yangu,